Ebwana, mambo vipi? Karibu kwenye chaneli yangu hii ya Bitika, na leo ni siku nyingine tumeweza kukutana. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba usubscribe hapo sehemu ya kusubscribe. Pia kama kuna kitu chochote cha kucomment unaweza ukacomment. Leo nimekuja na kitu kimoja, nataka nikuoneshe namna gani unaweza ukaseti magame ya PSPP kwenye simu yako, namna ya kuweza kuseti magame ya PSP. Mara nyingi haya magame ni yale kama ya PS2 yale tunakuwa tunachezea kwenye padi au tunachezea kwenye kompyuta, tunacheza kwenye nini. Lakini sasa hapa nataka nikuoneshe unawezaje kuyachezea kwenye simu yako na kuyaseti. Kitu cha kwanza nataka nikuoneshe namna ya kuseti. Cha kuzingatia hapa, unatakiwa uwe na application mbili zifuatazo. Application ya kwanza ni ZArchiver. Unatakiwa na ZArchiver kwenye simu yako. Application nyingine ni hii hapa. Application nyingine ni hii hapa, hii hapa. Okay, ukishakuwa na application hizo mbili, kitu cha kwanza cha kufanya utaingia kwenye hii PPSSPP. Kwanza hapa nataka nikuoneshe. Sorry, imekuja Simba. Utaingia kwenye PSPP, itakuwa kama hivi. Hapa hamna game, hamna nini, hamna chochote. Sasa utarudi mwanzo kabisa, utakuja huku kwenye ZArchiver huku. Ukishaingia kwenye ZArchiver, mafaili yako yatakuwa hivi, mafaili yako yote ya kwenye simu. Sasa kitu cha kufanya, kuna kadude kakujumlisha ka alama kakujumlisha kapo chini hapa. Kapo chini kabisa huku chini mwisho utakabonyeza. Ukishakabonyeza kuna vitu hapo vimekuja hapo. Sasa kuna kitu hapo kipo kama mfano wa memory hivi. Hii hapa, ngoja nikuoneshe hapa uione vizuri. Hii kabonyeze yako. Ukishabonyeza itakuja hapa, unatakiwa uandike. Sasa hapa unatakiwa uandike, utaandika PPSSPP. Angalia kwa makini, kwa sababu hichi kitu kinahitaji umakini sana ili uweze kuelewa. Utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, katika yale mafaili, na faili letu hapa limekuja, lile tuliloliandika PPSSPP, na lenyewe limekuja ili hapa tuloandika pale PPSSPP hapa imekuja hiyo. Sasa hapo kitu cha kufanya hapo, tutarudi mwanzo kabisa. Tukisharudi mwanzo, tutakuja kwenye ile PPSSPP ile. Tukishakuja hapa, tutakuja kwenye sehemu ameandika browser hii hapa. Ngoja nikuoneshe hapa. Hii hapa. Utapabonyeza hapo. Ukishapabonyeza hapo itafunguka kama hivi. Ikishafunguka kama hivi, sisi tunatakiwa turudi, itakuwa hivi. Itakuwa hivi, mafaili yako yote utayaona hivi, itakuwa hivi. Sasa ikishakuwa hivi, kitu cha kufanya utakuja kwenye faili letu lile ambalo tuliliandika kule, tuliliedit PPSSPP hii, tutaibonyeza. Tukishaibonyeza hiyo, sasa hapa unatakiwa uwe makini. Tukishaibonyeza hiyo itakuwa hivi, maanake haina kitu. Kuna hii chini kabisa hapa mwisho chini huku ameandika use this folder, bonyeza hapo pa blue hapo, alafu utabonyeza allow, utaibonyeza hiyo. Ukishabonyeza hiyo itakurudisha hapa, alafu utarudi mwanzo kabisa, utarudi mwanzo kabisa huku mwanzo wa mafaili yako, utakuja kwenye ZArchiver kama hivyo. Ushaingia kwenye ZArchiver hapo, utafikiria kitu kimoja, we game lako ulilidownload ukaliweka kwenye mafaili gani? Labda uliweka kwenye faili la kudownload game mahali lilipo kwenye downloading au lipo kwenye sender, lipo kwenye college, lipo kwenye Android, lipo wapi?
Watu wengi kama wewe umerushiwa game sana sana litakuwa kwenye sender kule. Kama umelidownload kwenye simu yako litakuwa kwenye download litakuwa humo. Kama litakuwa kwenye nini Android litakuwa wapi, simu yoyote. Sasa hapo unatakiwa ufikirie hivyo. Ukishajua game lako liko sehemu gani, labda ulidownload likakaa kwenye mafaili ya kudownload, au labda ulirushiwa na mtu litakuwa kwenye sender. Na mimi game langu lipo kwenye sender hapa, kuna mtu alifanya kama kunirushia hapa, nataka nikuoneshe example. Na game langu hili nililonalo hapa ni la 2020, ila kama ili nakuonesha tu mfano kwa sababu mi na magame mengi nakuwa natumia 2024 sana tu. Sasa ili la 2020 nakuonesha mfano. Utabonyeza hapo. Ngoja nirudi mwanzo kidogo hapa nikuoneshe. Katika mafaili yako utakuwa hivi. Ukishakuwa hivi utakuja kwenye sender hii hapa. Ukishakuja kwenye sender itafunguka. Ikishafunguka mafaili yatakuwa matatu hapo. Utakuja kwenye faili la chini huku limeandikwa other, huku ndo magame yanakaa hapo. Sasa itafunguka hiyo other. Ikishafunguka vitatokea vifaili viwili hapa. Kuna faili la chini limeandikwa PES 2020. Utabonyeza hilo faili. Utalibonyeza. Ukishalibonyeza itafunguka hivi. Ikishafunguka kuna sehemu hapa wameandikaje? Hapana, sorry. Utalikandamiza. Ukishalikandamiza itakuja hivi. Ikishakuja hivi utakuja sehemu hiyo imeandika copy hapa. Utakopi. Ukisha copy utarudi mwanzo. Ukisharudi mwanzo utakuja kwenye ile tulo edit ile ppsspp utaibonyeza. Ukishaibonyeza itafunguka. Ikishafunguka utapaste. Utakabonyeza kaka chini huku kadude kakupaste haka. Aka kaliko kama kadaftari hapa chini kabisa utabonyeza. Ukishabonyeza itaanza kuji paste hapo, utasubiri. Kama ni mara yako ya kwanza naomba usubscribe hapo sehemu ya kusubscribe. Itafunguka. Ikishafunguka kama hivyo utaibonyeza tena. Ukishaibonyeza utakuja sehemu wameandika extract. Hii hapa, ngoja nikuoneshe. Hii hapa hii. Hii. Utakuja hapa. Hapo hapo unafikia umeshapaona, utapabonyeza hapo. Utapabonyeza hapo. Alafu ukishapabonyeza itakaa hivyo, utabonyeza tena hapa hivi. Hapa. Utabonyeza hapa hivi, ngoja nikuoneshe hapa. Hapa hapa. Kunako kaalama hako unatakiwa ukabonyeze. Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza naomba usubscribe hapo. Ukishapabonyeza itaanza kuji extract hapo. Utasubiri, utasubiri, utasubiri. Hapo itakuwa umesha extract. Sasa hapa tutarudi kwenye ile faili letu la ppsspp ili tuone. Tutarudi kwenye ile faili la ppsspp ili tuone. Sasa kama unavyoona kuna hizo picha imeandikwa V6. Sasa hilo ni game, unatakiwa ubonyeze hapo. Sasa nataka nikuoneshe namna gani kama unaweza ukaliplay au vipi linachezeka. Game letu unavyoona hivyo linafunguka, utabonyeza hapo. Game letu ndio hivyo, unaona linafunguka hapo. Utabonyeza start. Utabonyeza hapa kwenye match. Nataka hapa nikuoneshe namna gani ya kucheza hapa.
Kama ni mara yako ya kwanza, naomba usubscribe hapo sehemu ya kusubscribe. Pia naomba ushare na watu wengine waweze kuona. Hapa nita start. Hapa nimetoa volume, sasa nimepunguza sauti, usije ukafikiria ukasema labda game halina sauti. Hapana, game lina sauti, la nimetoa sauti, usije ukafikiria kwamba game halina sauti. Game lina sauti kabisa. Game lina sauti, halina shida yoyote, na hili ni la 2020. Kwa hiyo utajaribu wewe kwenda kudownload la 2024 uweze kuliseti kwenye simu yako.
Tutafikiria kwamba tunakuwa sana, tungetamani tuendelee mpaka kufikia Baba Mwenyezi Mungu atamfurahisha kwa haya yaliyopita. Sasa tuko ukingoni mwa shughuli yetu. Jana alikuwa na ukurasa 22, watatusomea hakika. Wengi wameibuka katika hii, wengi wamezungumza katika hii, wameinua mkoa wa Madina, ameamua kuiweka
Ndugu yangu, naomba usubscribe. Nitakuwa nimeishia hapa kwa leo. Kama kuna kitu chochote unaomba ucomment hapo kwenye comment, pia nitakifanyia kazi. Kama kuna jambo lolote wewe comment pale, ila usisahau kusubscribe hapo, usiondoke bila kusubscribe. Asante kwa leo, sina la ziada.